Saa ya Neema na Kweli.
Ni siku nyingine tena tunaendelea kujifunza neema na kweli. Nikukaribishe kwenye kipindi hichi bora kabisa, na niseme dakika hii chukua fursa, umtaarifu mwenzio, mwambie yule mwalimu wa neema, mzee wa neema yuko hewani, Pastor Caesar Masisi yuko kufundisha neema, na lile somo letu la kujua serikali ya kimbingu inavyofanya kazi inaendelea. Ili somo ni refu kidogo, litakuwa refu sana kwa sababu ndipo Roho ananikazia, ananiambia kuna tatizo hapo. Kuna tatizo kwa sababu kanisa limeshadadia nguvu za shetani, wanafikiri ndio nguvu za Mungu. Kipindi kilichopita tulifikia mahala tukawa tunasoma kwenye Matendo ya Mitume, tukasema kwamba Torati, labda turejee kidogo. Tusema kwamba nguvu za mauti ni dhambi, nguvu ya mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni Torati. Na huko nyuma tulikuwa tumesema nguvu ya mauti alikuwa nayo Ibilisi. Nguvu ya mauti alikuwa nayo Ibilisi. Kwa hiyo tukasema kwamba waandishi na Mafarisayo ndio ambao wameketi katika kiti cha Musa. Tulisoma kutoka Mathayo 23. Tukasoma tukasema kwamba maandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Sawa. Sasa kiti cha Musa wameketi, wanafanya nini? Kwenye kiti cha Musa, Musa ndio aliyoleta Torati. Kwa hiyo anapozungumza habari ya kiti cha Musa, maana yake wameketi kwenye Torati ya Musa. Kwa hiyo kila kitu wanachokizungumza wanazungumza according to Torati. Na tukasoma kwenye Yohana 8 mstari wa kwanza kuendelea, waandishi na Mafarisayo wamemleta mwanamke kwa Yesu wakisema kwamba mwanamke huyu wamemkamata katika tendo la uzinzi, na katika Torati ya Musa ambayo wao wanaketi kwayo imewaagiza wampige mwanamke huyu kwa mawe mpaka wafe. Kwa hiyo anapozungumza kwamba wameketi katika kiti cha Musa, maana yake wanafanya Torati. Torati ndio inawaongoza. Na hii Taurati tumejifunza hapo nyuma ndio nguvu. Taurati ndio nguvu ya Ibilisi. Kwa lugha nyingine, Shetani. Kwa hiyo sasa kumbe unapochukua Torati ukaiona kwamba ndiyo kitu cha kukiabudu, maana yake ni kwamba unamwabudu Shetani. Sasa tukasema tukisoma kwenye Matendo 26 tunakuta kitu fulani Paulo alikisema. Hebu ngoja nisome hapo. Akasema maneno haya. Matendo ya Mitume 26, nikisoma kuanzia mstari wa 4. Kwa maana Paulo anaongea na Mfalme Agripa. Kwa wakati wako utasoma bwana. Kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu ujana, yaliyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu, wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo kwa kufuata madhehebu ya dini yetu iliyokuwa sahihi kabisa. Sasa ukumbuke hapo nyuma tumezungumza kwamba ni waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Kwa hiyo huyu Paulo alikuwa ni Farisayo. Huyu Paulo alikuwa Farisayo na anathibitisha hapa kwa kusema kwamba nalikuwa Farisayo kwa kufuata madhehebu ya dini yaliyo sahihi kabisa. Alikuwa Farisayo. Kwa hiyo Farisayo ambaye ameketi kwenye kiti cha Musa. Anaendelea anasema hivi. Na sasa ninasimama hapa nihukumiwe. Na sasa ninasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi baba zetu waliopewa na Mungu, ambayo kabila zetu 12 wanataraji kuifikia, wakimwabudu Mungu kwa bidii mchana na usiku. Sikiliza, sikiliza. Huyu Paul anasema yeye Alikuwa Farisayo. Alikuwa Farisayo, sawa. Na kwa sababu alikuwa Farisayo, walikuwa na tumaini ambalo Mungu alikuwa amewatumainisha kuwapa. Na kwa sababu ya hilo tumaini, wamekuwa wakimwabudu Mungu mchana na usiku. Mchana na usiku. Sikiliza, wakimwabudu Mungu mchana na usiku, wakifanya nini? Wakimwabudu Mungu mchana na usiku. Nami ninashitakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hilo, ee mfalme, kwa nini limedhaniwa? Sasa analalamika kwa mfalme. Kwa hiyo tumegundua kwamba wanamwabudu Mungu mchana na usiku katika madhehebu ya Mafarisayo, katika dhehebu la Farisayo ambalo wanatumia Torati ya Musa kumwabudu Mungu. Sasa mkifika kwenye mstari wa 12 anasema, basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Damaski kwenye mamlaka na maagizo ya wakuu na makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri. Lakini kabla ya kusoma hichi nirudi juu kidogo ili mumjue huyu Paulo alichokuwa anafanya, ambaye alikuwa kwenye madhehebu ya Mafarisayo akimwabudu Mungu mchana na usiku. Tumesoma hapo mchana na usiku. Lakini ni jinsi gani walikuwa wanamwabudu Mungu mchana na usiku? Sikiliza walichokuwa wanafanya. Sikiliza walichokuwa wanafanya. Sikiliza walichokuwa wanafanya. Anasema, kwa nini nimedhirika? Mstari wa 9. Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingana na jina lake Yesu Mnazareti. Unasikia Mfarisayo huyu anasema alikuwa anaona kabisa kwa inampasa kufanya mambo mengi ambayo yanampinga kabisa Yesu Mnazareti. Nami nikayafanya hayo Yerusalemu, na aliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa na alitoa idhini yangu. Umenisikia? Hawa, narudia, nisikilize vizuri, narudia ujue Ibilisi anavyofanya kazi kwa nguvu. Kwamba huyu Paulo anasema yeye alikuwa ni Mfarisayo na walikuwa wanamwabudu Mungu usiku na mchana kwa nguvu zote, na walikuwa wanatumainia tumaini ambalo walipewa kwa kutumia Torati. Na kwa kutumia hiyo Torati walikuwa wanaona kwamba Yesu wa Nazareti alikuwa amekosea kabisa. Yesu wa Nazareti alikuwa ni mkosaji. Hivyo na wanafunzi wake wote, wanafunzi nao walikuwa wakosaji wote. Kwa nini? Kwa sababu Torati haiwakubali. Torati inakataa, inawaambia hawa ni wakosaji. Sasa anaendelea anasema hivi. Anaendelea anasema hivi, mstari wa 10, nami nikafanya hayo Yerusalemu, nikawafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu. Na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru. Huyu ni mtu ambaye anamwabudu Mungu usiku na mchana, lakini anawashurutisha wanafunzi wa Yesu Kristo wa kukufuru, kukufuru, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu. Hivi umesikia? Huyo mtu ambaye anasema wao kabila yao au dini yao ya Mafarisayo walikuwa wanamwabudu Mungu usiku na mchana, walikuwa wanamwabudu katika namna ya Torati, kwa sababu walikuwa wanaona ni wakosaji, wanawaburuta kutoka masinagogi, wanawatandika, wanafanya nini? Anasema kwa ukweli nalikuwa nafanya hayo mambo kama nina wazimu, lakini ni mwabudu huyu, ni mwabudu kabisa. Anaabudu vipi? Anaabudu kwa kutumia Taurati, ambayo hii Taurati ni nguvu za Ibilisi. Sasa nguvu ya Ibilisi ilikuwaje?
Kwa kutumia hii Taurati, Paulo alikuwa anawaburuza hawa wanafunzi wa Yesu Kristo magerezani. Na zaidi ya kuwaburuza magerezani, alikuwa anawaua, kuua kabisa. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume, Stefano aliuawa. Biblia inasema na nguo zake zikatupwa miguuni kwa kijana mmoja ambaye ndio alikuwa Sauli, ambaye leo tunamuita Paulo. Kwa idhini yake alitoa idhini Stefano auawe. Kwa nini? Kwa sababu Stefano anaongea makufuru. Sikiliza, tunaendelea kusoma. Tunaendelea kusoma. Anasema nilikuwa kama mwenye wazimu nikawaudhi hata katika miji ya ugenini. Ndio hiyo. Anasema basi katika kazi hiyo nalipokuwa nikienda Damaski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu na makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa dhuhuri njiani na aliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Nikaanguka nchi na sote nikasikia sauti ikisema nami katika lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akanambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame, kwa sababu hii nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Sasa sikiliza kitu ambacho nataka nikisome. Mstari wa 17. Nikikuokoa, sikiliza, nikikuokoa na watu wako. Nikikuokoa na watu wako kina nani? Kina nani? Kina nani? Mafarisayo. Kwa hiyo naenda kule naweka peji mpya kabisa. Nikikuokoa. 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 Kutoka kwa nani? Kutoka Mafarisayo. Mafarisayo ambayo ndio watu wako. Umeshanielewa? Ambao ni watu wako. Nikikuokoa kutoka kwa Mafarisayo ambayo ni watu wako. Sikiliza alichoendelea kusema. Na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza. Sikiliza, anamtuma Paulo kwa Mafarisayo wafanye nini? Waiache giza. Tayari anaongea habari ya giza, lakini hawa watu tumesoma hapo nyuma wanamwabudu Mungu usiku na mchana, mchana na usiku wanamwabudu Mungu, lakini wanaambiwa kwamba wanaabudu giza. Alafu anaendelea mbele na kuelekea nuru, waache giza waelekee nuru. Lakini anaenda mbali zaidi, anasema hivi, sikiliza hichi sasa, hichi ndio kikubwa zaidi ambacho nataka ukijue. Anasema hivi, waziache na nguvu za shetani. Waziache nguvu za shetani. Waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Nguvu za shetani ni nini? Ambazo Paulo anaambiwa akawaambie watu wake ambao ni nani? Mafarisayo. Mafarisayo. Waache nini? Nguvu za shetani. Tumesoma kwenye Waibrania, nguvu za shetani zilikuwa ni nini? Nguvu ya shetani ilikuwa ni nini? Mauti. Nguvu ya mauti ndio ilikuwa nguvu ya shetani. Na mauti nguvu yake ni nini? Dhambi. Na nguvu ya dhambi ni nini? Torati. Kwa hiyo anaposema Mungu hapa, Yesu anaongea na Paulo, anamwambia Paulo, kawaambie watu wako waache nguvu za shetani. Waache nini? Waache nini? Torati.
Ambayo hii torati ameisema ni nguvu ya giza, the power of darkness. Wengi mnafikiri nguvu ya giza eti ni uchawi. Nguvu ya giza ni torati, giza ambayo Mungu anasema waache nguvu za giza. Nasoma sasa polepole. Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Sikiliza anavyomalizia, na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Mtoto wa Mungu, achana na kitu kinaitwa torati. Torati ni giza. Torati ni giza. Torati ni giza. Torati ni nguvu ya dhambi. Torati ni nguvu ya mauti. Torati ni uweza wa Ibilisi, Shetani. Sasa kwa nini uabudu uweza wa Ibilisi Shetani? Usimwabudu Mungu wakati Mungu ametuagiza kwenye injili yake katika Matendo ya Mitume kwamba tuziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha tupate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwa waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa nini tusiache nguvu za giza? Wakolosai kuna kitu anakisema ambacho siku zote tunafikiri kwamba labda anazungumzia uchawi, lakini nataka nikwambie alichokuwa anazungumza. Hebu tukisome hapa leo tukione alichokuwa anasema ni nini. Ngoja tusome alichokuwa anasema hapa ni nini. Anasema hivi Wakolosai 1 mstari wa 13 anasema hivi, naye alitutoa kutoka nguvu za giza. Sikiliza. Naye alitutoa kutoka nguvu za giza. Sawa. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana na pendo lake. Alitutoa katika nguvu za giza. Sasa hizi nguvu za giza siku zote watu wanafikiri ni uchawi. Wrong. Sio uchawi. Wala hakuna uhusiano na uchawi kabisa. Very wrong. Nguvu ya giza ni torati. Torati ndio giza. Ukitembea kwenye torati manake umetembea gizani. Ukitembea kwenye torati umetembea gizani. Giza totoro kabisa. Warumi anasema hivi. Warumi anasema hivi. Waga tunasoma haya maneno, lakini hebu leo tuyasome tuyaone vizuri. Warumi anasema hivi, lakini wewe Warumi 2 mstari wa 7 anasema hivi, lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea torati. Tunaongelea habari ya torati.
ambayo tumesema ni nguvu ya giza. Ikiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Mungu na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe ni kiongozi wa vipofu, mwanga wa walio gizani. Yaani ukikaa unajifanya wewe ni mtaalamu wa Torati, wewe mwanga wako ni giza. Kwa hiyo nikisema umetembea gizani, maana umetembea kwenye Torati. Mwanga wako ni giza. Yaani wewe ukiwa kwenye giza ndio nuru. Mwanga wako ulio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na kweli katika Torati. Anaendelea anasema, basi wewe umfundishaye mwingine, labda nisiende huko mbele, inaweza kutupeleka kwingine, lakini nilichokuwa nataka kusema ni nini? Kwamba ukiwa na namna ya ufahamu katika Torati, we mwanga wako ni giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Torati ni nguvu ya giza ambayo ndio inasababisha mtu mmoja au wewe ambaye unanitazama hapa sasa hivi kuwa kipofu. Unakuwa kipofu kwa sababu gani? Kwa sababu unaiangalia Torati. Muda wetu sio rafiki sana. Ningependa tuendelee, lakini tutaendelea kwenye kipindi kinachofuata. Wewe unayenitazama kwenye TV, usiache kuungana nami katika kipindi kinachofuata ili tuendelee kujifunza hili somo. Lakini wewe unaoangalia DVD hii, basi usikose kuangalia series inayofuata au kipande cha pili cha CD hii, uunganishe tu hapa, tuendelee tujifunze pamoja. Mungu amekubariki sana. Naitwa Mwalimu Caesar, mzee wa neema, Pastor Caesar Masisi kwa lugha maarufu. Niko Ilala Boma, Mwalimu House, ghorofa ya kwanza. Nafundisha neema na kweli. Njoo tujifunze neema na kweli. Uifahamu kweli na hiyo kweli ikiwekwe huru. Ujue elimu, upate ufahamu, upate maarifa, usiangamizwe. Usiyumbishwe na kila elimu na kila upepo utakaokuja unakuyumbisha. Unakuyumbisha kwa sababu hujui kweli. Hebu njoo tujifunze. Kila Jumatano njoo pale saa 10 tujifunze. Niko pale nafundisha kwa nguvu kabisa. Kila Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi niko pale nafundisha kwa nguvu sana. Nasema kweli, ikutoe mahala uende mahala. Achana na hadithi hadithi, njoo usikilize kweli. Mungu amekubariki sana. Nenda kwenye YouTube pia, sikiliza kutoka huko. Kipindi ni Saa ya Neema na Kweli. Nakupenda, ungana nami kwenye episode au kwenye kipindi kinachofuata. Umebarikiwa sana.